Ni kufuatia hatua ya baraza la mawaziri hiyo jana kuidhinisha mswada utakaobinafsisha mashirika ya serikali yanayopata hasara, ndiposa wabunge wanaoegemea upande wa Azimio walijitokeza kupinga.
Institutions. It is meant to help people in Kenya Kwanza who have formed companies in Asia, Middle East and Eastern Europe. Those are the people who want to take over our critical assets.
Iwapo mswada huo utafika bungeni na kupitishwa, basi serikali ya Kenya Kwanza haitohitaji idhini ya bunge kubinafsisha kampuni kadhaa. Azimio inadai ni njama ya kunyakua mali ya umma, kwani kampuni hizo zina uwezo wa kuwa na faida.
This is a fraud to the people of Kenya. What belongs to the people must stay with the people, and we are going to defend it to make sure that the Republic does not lose its resources to individuals.
After this, they will take out more powers from parliament, and at the end of the day, it will be Ruto controlling parliament, controlling executive, now he's controlling the judiciary.
Kwa upande wake, Seneta Okiya Omtatah anashikilia kuwa mswada huo hauna msingi wowote, kwani mabadiliko yanayohusiana na utendakazi wa bunge lazima yapitishwe na wananchi kupitia kura ya maoni.
Article 255(1)(h) of the Constitution states categorically that any amendment to the functions of Parliament must be subjected to a national referendum.
Wanadai bandari ya Mombasa, viwanda vya sukari na baadhi ya vyuo vikuu ni miongoni mwa mashirika yanayolengwa kunufaisha wachache serikalini.
Critical public assets like KEMRI, the Sunset Hotel, Utalii College, KenGen and Kenya Pipeline, among others in the energy sector, are also being targeted for sale.
Wanashikilia kuwa hawatoruhusu mswada huo kupitishwa bungeni.
The MPs who are going to State House and are being told and promised shares by the State House in these companies, that they are betraying their people.
Suluhu kulingana na wabunge ni kushughulikia uongozi wa mashirika husika.
There is evidence that with competent, efficient and corruption-free management, struggling corporations can find their way back to profitability. A case in point is the Kenya Meat Corporation.
Na wengi ambao wameweza kusoma, wameweza kuhitimu, wanaweza kumiliki hiyo port na inaweza kuleta faida kuliko huyo William Ruto ambaye amewekwa hapo.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.